Unaweza ukashiriki pia wewe shabiki wetu. Je, ungetaka kumuuliza kufahamu kitu gani kutoka kwake msanii mwanasiasa Bahati? Ungetaka kufahamu nini kutoka safari yake ya mziki, safari yake ya siasa, pamoja na maswala yake na familia yake, kwa sababu ni mtu ambaye hafichi familia yake na kwamba yuko very proud. Tuanze moja kwa moja, Bahati, wimbo ule uliwaliza Wakenya wengi rafiki yangu.
Mama.
Wimbo wa mama. Ukikumbuka nyuma, kabla wimbo wa mama, haswa ulipokuwa mdogo, ulipokuwa pale wazazi wako wamefariki ukiwa yatima kutoka Mathare, kitu gani kinakuja katika fikra zako kabla mama itoke watu waanze kukupenda?
Yes. Sure. Kwanza mama, I want to appreciate, unajua watu wengi wajuangi Standard Media imekuwa my home, for long.
Okay.
Ililipwa na one of your employees, one of your workers here.
Ulifanya kazi hapa.
Anaitwa CEO Charles Otieno.
Ah, huyu jamaa yuko mpaka leo.
Eh?
Ndio bosi wangu.
Ndio, eh?
Yuko yeye, yuko kote entertainment, yuko kwenye michezo.
That is the guy that paid for this song. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimetrek, nilitoka mguu kutoka Mathare hadi hapa. And then nilikuwa nakuja, unajua ile kujipush. Nakuja hapo kwa gate nasema mimi natafuta mtu anaitwa, alikuwa anajiitanga CEO. Hakuwa hata Charles, alikuwa anaitwa CEO.
Mpaka sasa CEO anaitwa hivyo.
Sasa nakuja nasema mimi natafuta mtu anaitwa CEO. Sasa nimetembea yani vumbi. Unajua kuna vile unaweza tembea vumbi na kupiga kutoka Wasigino hadi hapa eh.
Wallahi tena.
Hujafikia hapo bado. Vumbi kutoka Kisigino hadi, you understand.
Siku nyingine, story ya siku nyingine.
Kwa hivyo one of the days akaniambia hebu imba nisikie. Then I sang the melody, ndio akanituma kwa RK, and I appreciate CEO sana.
Producer.
Yeah. And kwa mimi mama, ni wimbo nilikuwa nimeandika ku appreciate my late mom. Sababu mamangu aliaga nikiwa Mathare at a very young age. And nilikuwa nasemanga siku moja nikiwa msanii nitamfanyia nyimbo ya ingawa tu kukaa naye for long. Sababu aliniacha pale mtaani ghetto, ndio nikachukuliwa na wasaidizi wengine wa Samaria Wema.
Aha.
But nilikuwa nafanya tu kushukuru kwa ile time kidogo nilikaa naye and for the things that she taught me.
Nadhani pia tumeziona zile picha za Bahati akiwa mdogo pale. Ilikuwa tumezipata bro.
Kuna mtu msichome hivyo eh.
Sasa sikiliza Bahati, ilikuwaje pale ukatoka kutoka, ulikuwa unalelewa katika sehemu ya mayatima sivyo?
Msichome. Yeah.
Alafu kuna fununu kwamba ukajipata mitaani kama wale vijana randaranda, hatupendi kuwaita chokora, lakini vijana randaranda.
Yeah. Yeah. Sure.
How did that happen?
Baada ya kupoteza wazazi, unajua Mathare ni ghetto. Na mimi mzaliwa pale. And Mathare ikiwa ghetto, watoto wengi tumekuwa unfortunate sana tukilelewa Mathare, sababu if your mom amepass on, kama naona hiyo picha, hiyo ni picha yule mwenye alinichukua hiyo nikiwa in red. Naona hadi nimeandika hapo Kevin Bahati. Hiyo picha ni ule sponsor vile alinichukua. Kitu ya kwanza ndio utafutiwe mdhamini.
Kuparara kuparara.
Unaelewa eh? Ndio utafutiwe mdhamini au kulipia school fees. Unapewa hiyo kwanza, unaambiwa shika hapa, unapigwa picha. So mimi for me Mathare ilikuwa ni kama juu ukishapoteza wazazi wako uko na option mbili, either urudishwe shags. Naelewa sana sana ilikuwa most of my friends wazazi wamekosana ama mmoja ameaga dunia, unaregeshwa kijijini.
Naregeshwa kule kijijini.
Na mimi for me nilikuwa najua mahali nimetoka kijijini kwetu ni kugumu zaidi, unaelewa?
Yaani hauwezi kurudi kijijini.
Yaani pale nilikuwa naona tu ili ni survive, ni kazane kama mimi tu, unaelewa? Nikazane kama mimi tu, ni fight hata kama nitakuwa street boy or anything. So after the burial mi nilikataa kukaa pale kwetu Ukambani, na nikasema let me come back to the city.
Okay. Ndio.
Nikiwa mtoto mdogo kabisa, niliingia kwa ile gari ambayo ya mazishi, nikarudi. Kufika town, nikalala kwa neighbors, nilikuwa nalala kwa, alikuwa anaitwa Mama Naomi pale Huruma. And after some time I ended up niko kwa children's home because I needed to stay kwa town na sina watu wetu wenye wanaweza ni take care at that time.
Kustiri.
Yeah, because my brothers hawakuwa stable and all that. Yeah.
Okay. Sawa, lakini safari ikatoka pale.
Yeah.
Ukasema ukaanza kuhustle, kutafuta kina CEO mpaka ukaenda katika studio ukarekod. 2010 ndio mwaka wenyewe wa ule wimbo
Ndio, yeah, 2011.
Yes.
2011. Sasa mpaka 2012 hivi sasa umeenda, maisha yamesonga, hukukata tamaa Bahati, mpaka ukaja ukawa msanii mkubwa hapa nchini Kenya.
Actually 2012. Yeah.
Tunaweza kusema ni miongoni mwa zile brand za ukitaja wasanii watano wazuri hapa nchini Kenya ambao watajika wanapendwa. Bahati uko hapo. Na hebu niambie safari ile mpaka kufika pale ulipofika, wewe kama msanii hivi sasa na mpaka sasa unataka kuingia katika umeingia katika masuala ya siasa. Kwako imekufunza kitu gani Bahati?
Kwangu kwanza imenionyesha ukiwa kama unaweza